Je, muda wako wa kulala na kuamka unaashiria kama utafanikiwa kwenye maisha? Kulala ni tukio linalojirudia kila siku ambapo mwili na akili hupumzika. Tukio hili kwa wengi wetu hutokea kipindi cha usiku ambapo watu hupumzika kwa minajili ya maandalizi ya shughuli za siku inayofuatia. Wataalamu wengi wa afya hushauri masaa kadhaa yanayofaa kulala kila siku kulingana na umri wa mtu. Lakini leo sitaki kugusia huko. Napenda kutafakari jambo ambalo nimeliona mara kadhaa likisambaa mitandaoni, ambapo watu wengi na kurasa nyingi maarufu hushauri kwa msisitizo kuwa kulala mapema na kuamka mapema kuna mchango mkubwa kwa mtu kuendelea katika maisha. Je, ni kweli kulala mapema na kuamka mapema kunamfanya mtu afanikiwe? Je, muda unaolala unaamua kiwango cha mafanikio? Na je, kufanya vinginevyo kuna kuweka katika kundi la watu ambao hawatofanikiwa? Kuchelewa kuamka katika desturi zetu hulinganishwa na uvivu. Hili linatokana na jamii zetu za kikulima kuwa na utaratibu wa kuamka alfajiri na mapema ili kwenda kushughulikia mashamba na mifugo. Katika mazingira haya, aliyewahi kuamka mapema aliwahi kufanya shughuli zake mapema na kuzimaliza kwa wakati pindi jua limetoka na kuwa kali. Aliyechelewa kuamka alichelewa kujishughulisha na matokeo yake yalikuja kuonekana kwenye mavuno. Ujio wa biashara na kazi za kuajiriwa uliendeleza taratibu hizi, ambapo shughuli zilifunguliwa asubuhi na mapema na kuja kufungwa jioni. Kulala mapema kulimfanya mtu kupumzika vizuri. Kulala mapema kuliondoa uchovu wa mwili na akili na kumfanya mtu kuwa makini katika shughuli zake za siku inayofuatia. Hapa ndipo kwa kiasi fulani kauli ya kuwahi kulala, kuwahi kuamka ilikuwa na asilimia fulani ya ukweli kwa watu wengi wenye shughuli za aina hii. Katika mazingira haya, kuchelewa kulala kulikuwa kunahatarisha muda wako wa kupumzika na kukufanya uamke ukiwa na uchovu. Uchovu ambao unapunguza umakini katika siku inayofuatia. Uchovu unaokufanya kushindwa kufanya utatuzi makini wa changamoto zinazojitokeza na kukufanya ushindwe kufanya kazi kwa ufanisi. Uchovu unakufanya uweze kufanya kazi chini ya kiwango. Si hivyo tu, lakini mtu aliyewahi kulala anawahi kuamka akiwa na nguvu kamili na umakini wa hali ya juu na kumfanya atimize malengo yake ya siku mapema na kwa ufanisi mkubwa. Lakini hii ni kwa ajili ya watu wanaofanya shughuli zinazowalazimu kuamka mapema na zilizo rasmi. Kuna kundi la pili ambalo kauli mbiu hii haiwahusu. Mfano wavuvi. Watu hawa kwa mazingira yao ya kazi iliwalazimu kufanya kazi usiku kucha na kupumzika mchana. Watu hawa iliwalazimu kukesha usiku na kulala mchana. Hivyo ratiba zao zilikuwa ni za kipekee. Watu wengine ni watu wafanyao shughuli za kibunifu kama watunzi wa nyimbo na vitabu, wachoraji na mafundi seremala. Hawa kila mmoja anaweza kuchagua muda wake unaomfaa na kumfanya katika hali nzuri ya kuweza kutengeneza kazi yake. Wapo wanaoweza kutunga nyimbo asubuhi na mapema. Wapo wanaoweza andika kitabu usiku mkali. Wapo wanaoweza kutunga mashairi usiku wa manane. Inategemea tu na vile anavyopata msisimuko na msukumo wa kiutunzi. Tukija sasa kwenye kujibu swali letu. Je, muda unaolala na kuamka unaashiria kama utafanikiwa kwenye maisha? Jibu langu ni inategemea na shughuli unayofanya. Inategemea na mazingira yako ya kazi. Kama shughuli zako zinahitaji kuwa katika muda rasmi, kuwahi kulala na kuamka kuna kuweka katika hali ya kuwa na nafasi zaidi ya kufanikiwa kuliko mtu ambaye hafanyi hivyo. Kama wewe ni mwanafunzi na una ratiba za vipindi asubuhi hadi jioni, kulala na kuamka mapema kuna kusaidia kukamilisha ratiba zako za masomo kwa ufanisi na kupata muda wa jioni wa kujisomea. Kama wewe ni mfanyakazi, kulala mapema na kuamka mapema kuna kusaidia kuwahi kazini na kutatua changamoto zozote za ofisini kwa umakini. Kama wewe ni mfanyabiashara, kuwahi kulala na kuamka kuna kufanya uwahi wateja wako na kutimiza malengo yako mengi mazuri ya siku. Lakini kama wewe ni mbunifu, chagua muda wako maalum ambao utakuwa katika kiwango kikubwa cha kuweza kutengeneza kazi nzuri ya sanaa. Usitingwe na kauli mbiu ya wahi kulala, wahi kuamka. Utafanikiwa kwa kutengeneza kazi zenye ubora na zitakazopendwa na watu wengi. Aidha, kama kazi hiyo imefanyika asubuhi na mapema au imefanyika usiku wa manane. Na huu ndio mtizamo wangu kuhusu muda wa kulala na muda wa kuamka. Je, wewe unaonaje?